Maisha ambayo yapo mtandaoni kati yako wewe na mke wako, ushawahi kuyawaza labda inaweza kawa ni series fulani mkaamua kuionyesha? Kwa sababu naona ni kama watu wanafurahishwa na ile lifestyle yenu. Kuna mtu anaweza akacomment anakutishia, bwana wewe kumbuka mme wa mtu na vitu kama hizo, na unakuja una tweet sometimes. Ni kama ni mipango yenu inakuwa iko hivyo, au mnaweza mkaamua kufanya kitu fulani hivi, kwa sababu ni kama inafurahisha watu, at the same time watu wanahisi kama wale wataachana, wale wako kwenye vita.
Na mimi napenda, wacha watu ni watu tu, si unajua? Ndio maana kaitwa watu. Watu ni watu, afu na mimi ni mimi. Kwa hiyo ni vizuri, lakini ikitokea mtu anaona opportunity kwamba ataweza kufanya chochote, basi it's okay, we are okay. Dau linawekwa mezani. Tunafanya shughuli. Lakini pia maisha yetu yamekuwa motivation sana kwa watu, kwa sababu watu wengi hawaku expect Barnaba kwenda kumuoa mwanamke wa kawaida. Lakini kitu unachokiona kawaida, such a deep inside you don't know what's going on. Ufahamu uzuri na uzuri hautazami kwa macho. La uzuri na test pia sio lazima ukajaribu. La uzuri. Kwa hiyo na hauna haja pia kumwambia kila mtu uzuri ulichonacho, kwamba gari langu zuri kuliko la mtu mwingine. As long as unafika kwenye safari zako na kufanikisha trip zako, it's okay on yourself.
Nataka nipate experience kutoka kwako, kwa sababu wewe ulikuwa hauko kwenye ndoa na umeingia kwenye ndoa. Ni muda upi ambao unakuwa ndo una vishawishi vingi zaidi kwenye mahusiano?
Nadhani baada ya kuingia kwenye ndoa napata vishawishi vingi sana. Hawezi amini, natongozwa sana na wanawake sasa hivi. Na hata kama sio sipendi, unajua wanawake sio watu wa kukashifu, eh? Na sipendagi kukashifu wanawake. Lakini napata labda nitumie lugha nzuri niweke usawa. Napata vishawishi sana vya wanawake kwa sasa, tofauti kabla hata sijaoa. Na sijui kwa nini, yani mianya ya kuzini na ya kuchepuka ni mingi zaidi kuliko nilivyokuwa kwenye ndoa, na wanakuja wengi kuliko. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimelelewa kwenye hekima, nafahamu maadili na mheshimu mwenzangu kama anavyoniheshimu, na stara inahitajika sana, sio kwake tu, hata kwangu.